Mwalimu, ni hatari, balaa limekuja. Yule mtoto mwenye nguvu za kishetani tayari amezaliwa na ana siku 3 sasa hivi. Wenyewe unajua kabisa, kumbuka, yani yeye siku moja kama mwaka mmoja kwake. Tutafanyaje sasa kumdhibiti? Na wale maasimu sasa hivi wako njiani kwenda kumchukua.
Mwanangu hawezi kutembea, hawezi kutoka nje.
Manyakenda, tumeshampoteza mtoto na hatujui hata yuko wapi. Na yule mtoto ni hatari sana kwenye dunia. Jukumu tulioachia na walimu wetu ni kuhakikisha hazaliwi, na hata akizaliwa basi anakufa, na jukumu la kumuua lipo kwenye mikono yetu, lakini mpaka sasa hatujui mtoto yuko wapi. Sioni umuhimu wa sisi kuendelea kubaki hapa. Twende tukajichanganye na wanadamu wa kawaida ili kuhakikisha tunampata yule mtoto.
Nadhani mnatambua nimewapa kazi ya kumlea yule mtoto. Kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa mkijue, huyu mtoto ndani ya siku moja kwake ni kama mwaka, na pale tayari ameshaishi kama siku 3, ina maana na miaka 3. Nia yetu yule mtoto afikishe siku 40, ina maana miaka 40. Masharti ya kumlea huyu mtoto, cha kwanza inatakiwa asifurahi kupitiliza, na pia asikasirike kupitiliza. Na endapo mkienda tofauti na hicho nilichokiongea, kitakachowakuta mtajua wenyewe.
Sawa mkuu.
Mnaweza mkaenda.
Mimi nampata wapi tena mtoto wangu jamani? Namtafutia wapi? Mungu, nifanyie kazi natendesha mtoto wangu. Mungu, sina cha kufanya tofauti na wewe Baba, basi jitokeze tujidhihirishe sasa. Sina kumlilia tofauti na wewe Mungu wangu. Mwanangu mimi nampata wapi? Na mmoja tu, mmoja tu Mungu unajua. Nimemhangaikia kumpata. Mungu nisaidie basi, sina kumlilia mwanadamu hawezi tofauti na wewe Mungu. Nisaidie, nimechoka. Matatizo kwangu kila siku. Kila siku changamoto kwangu haziishi. Mungu nisaidie.
Na hakikisha kila mtoto utakayemuona unamwangalia kwenye mkono wake wa kulia, lazima atakuwa na alama maeneo haya. Huyo ndio mtoto anayestahili kufa na lazima afe. Hatuwezi kwenda hivi kwa wanadamu, najua watatutenga, maana hawahusiani kabisa na haya mambo ya kishirikina shirikina haya. Wao wanaamini vitu vingine na sisi tunaamini hivi, japo usalama ni wa kwao. Mimi natangulia kaskazini, sijui wewe utakwenda wapi.
Mwalimu Setebe, nikwambie tu kitu hapa, kazi tu.
Na uifanye kweli. Mzee, najua umenifunza mengi sana. Umenifundisha kuwa mlinzi mzuri kwenye hii dunia, na ulinifunza ili nilinde hii dunia, lakini leo hii nimeshindwa kutimiza wajibu wangu. Najua kwa wakati wako ulilinda vizuri sana hii dunia, uliwalinda vizuri sana wanadamu.
Kaka vipi? Eh? Vipi? Una shida gani? Sema chochote kitu sasa.
Mguu nauma.
Umekuwaje?
Sielewi dada yangu. Dadangu, naomba unisaidie tu. Nisaidie dada yangu.
Kakaangu, mimi kwa kweli siwezi kukusaidia kwa sababu sikufahamu.
Dada yangu, wanadamu tumeumbwa kusaidiana. Mguu langu limekufa ganzi, siwezi hata kutembea.
Wewe vipi?
Mama, ulikuja nyumbani kwangu leo?
Hapana, mimi sijaja nyumbani kwako leo. Vipi kwani?
Mama, nilikuwa nimeenda kuchukua maji. Niliporudi nikuta mtoto hayupo.
Unasemaje?
Ndiyo mama, na mume wangu anarudi leo. Sasa sijui nitamwambia nini, na kama unavyomjua jinsi alivyo. Tafadhali mama, saidie fanya chochote.
Haya makubwa sasa. Atakuwa ameenda wapi? Tafakari utajua nini cha kufanya. Silie mwanangu, pole sana.
Yaani kwa ufupi kakaangu, mimi siwezi kukusaidia kwa sababu sikufahamu. Alafu pia mimi siwezi kukufanyia tiba yoyote.
Dada yangu, mimi nitakufa. Ukiniacha hapa mimi nakufa. Nakufa, siwezi kutembea. Wewe nisaidie tu. Mimi najua ukinikanda hata maji ya moto kwenu mimi nahisi naweza nikawa sawa. Nisaidie dada yangu, najua wewe sio dokta. Wewe nisaidie tu.
Lakini leo hii mimi nimeshindwa kusoma mbingu, nimeshindwa kujua alama za nyota. Matokeo yake yule mtoto amezaliwa, na mpaka sasa sijafanikiwa kumuua. Mpaka muda huu ninavyoongea, tele ameshachukuliwa na watu walio upande wa pili. Tafadhali mzee, naomba unisamehe kwa kosa hili moja.
Setebe, umekosea kwa mara ya kwanza. Hebu rekebisha makosa yako.
Hivi unadhani yule mtoto ana nguvu za kutuzidi sisi wachawi wa muda mrefu?
Mimi nadhani mkuu ametuambia ili tuongeze ulinzi zaidi, wala hana cha kututisha sisi dhidi ya ukuaji wake wa kila siku.
Hivi sisi wachawi wa muda mrefu tuje tuongozwe na mtu ambaye tumemlea sisi wenyewe kwa mikono yetu? Mimi sikubaliani na hili jambo. Hebu twende tukajionee wenyewe.
Sawa.
Nimewaiteni hapa. Yule mtoto tayari yupo mikononi mwetu. Nimekuja kuwasisitizia, hakikisheni anapata ulinzi wa kutosha, isije katokea katoka mikononi mwetu. Na wale mahasimu wetu tayari wapo kwenye dunia yetu. Kumbukeni, yule ni kiongozi wetu, anahitaji ulinzi wa kutosha. Nadhani mmenielewa.
Tumekuelewa.
Mwalimu Setebe, nikwambie kitu, mwenzio nishapata sehemu ya kukaa pako pie.
Wenye mji, wenye mji.
Karibu.
Babako nimemkuta.
Baba ametoka na nadhani atakuwa ameenda mbali kwa sababu ni muda mrefu tangia atoke.
Sawa.
Hilo sijali. Naweza nikakuchukulia kiti hapo ukaendelea kumsubiri.
Haina shida.
Mlivyoongea vyote nimevisikia. Nimekuja kukupa onyo. Msifanye vile mlivyozungumza. Na kuanzia leo mtoto hatakuwa chini yenu.
Na wenyewe vipi? Kamanda, ndo nishaingia. Nimekuja kulicheki ninja langu.
Najua ni sela kama mimi. Ile oi oi za mandichi, niletee sela langu ni vimbe vimbe nalo kabla sijaingiza mabegi ndani.
Mume wangu, yaani mimi hapa.
Hey, Manyakenda.
Setepe.
Yule mtoto leo anafanya tukio lake kwa mara ya kwanza, na inaonekana fika yuko hayo maeneo ambayo wewe upo. Hebu jaribu kumzuia, ikiwezekana mkamate kabisa.
Nakwenda sasa hivi.
Mimi nilienda kuchukua maji, niliporudi ndo nikakuta mtoto yupo. Kajaribu kumtafuta, sijampata.
Mbona kama sikusomi? Usomeke kama pepa ya kunyongea ganja. Afu mbona kama hivyo? Vilio vingi. Kwani mimi nimekuja msibani hapa? Nachotaka mimi kumuona mwanangu.